Neno linakuja kwetu, neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 23 mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka. Karibu tusikilize Injili. Injili kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 20 hadi 26. Yesu aliinua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahieni siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, Karibu tusikilize tafakari fupi kwa somo tulilolisikia kutoka Mwinjili Luka sura ya 6 aya 20 hadi 26. Tumesikia heri, heri, heri na ole wenu. Hizi zinatuongoza kwamba tutafakari kwa ujumbe ambao ningependa tushirikishe wote kuwa matunda ya kuzishika amri za Mungu. Matunda ya kuzishika amri za Mungu. Tukizishika amri za Mungu ndiyo tutapata thawabu na matunda ambayo tumesikia heri, heri, heri. Pia tukishindwa kuzishika amri za Mungu, matunda yake ndiyo tuliyosikia ole wenu, ole wenu. Hii inatupa funzo kwamba tuzishike amri za Mungu ili tuweze kupata thawabu safi ambazo ni heri hapa duniani pia na kule mbinguni. Tukishindwa kuzishika amri zake, ndiyo ole wenu inatusubiri, ambayo ni moto wa uzima. Katika kuzishika amri za Mungu ili tupate haya matunda ya heri, mambo machache inabidi tuyashike. Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia, heri walio maskini, heri walio na njaa, heri mnaolia sasa. Hii haiwezi kwa kawaida, kwa hali ya wepesi kabisa mtu kuishika. Hapa hatufundishi kwamba tuwe na njaa wala tuishi maisha ya umaskini. Anatufundisha kwamba tuwe na unyenyekevu, kujitoa kwa ajili ya wengine ndiyo umaskini. Tunagawana kile Mungu aliyotujalia kuwashirikisha wengine. Kuwa na huzuni, kushiriki yale maumivu wengine wanayoyapitia. Kama ni huzuni, kushiriki nao, kuwafariji, kuwapa moyo ili wasikate tamaa. Anatufundisha sasa tujitahidi, ambapo tunapopitia hizo heri, tunapopambana kuzishika hizo amri, pia kuna wengine watatupinga, wengine wataona tumepotoka. Anatufundisha unyenyekevu uwe ngao yetu ya kuweza kuyashinda hayo yote. Tukiweza kuwa na unyenyekevu, tutaweza kupambana na kuzishinda hizo changamoto ambazo zinaweza zikasababisha tukate tamaa. Kwa kufuata mfano wa Kristu ambaye yeye alikuwa mnyenyekevu, akakubali kuzaliwa na mama Bikira, akachukua umbo la ubinadamu, akateswa msalabani, akatemewa mate, akachomwa miiba, akachomwa mikuki, akatukanwa. Yote alikubali kwa sababu ya unyenyekevu. Hiyo ndiyo silaha na tunu ambayo itakayotusaidia kuzishika hizi amri zake ili tupate matunda ya heri ambazo ametuahidia. Jambo la pili ambalo tunaalikwa tutafakari, wapendwa wasikilizaji, ni upendo. Mungu ametuachia amri zake kwa adhima kubwa ya upendo. Upendo kwa ajili yake yeye aliyetuumba na upendo kwa ajili ya jirani. Hizi amri zote zipo na zimefunganishwa katika kifungo cha upendo. Tusipokuwa na upendo, hatuwezi kuishi hali ya kuwasaidia wengine, hatuwezi kuishi kuwa na huzuni kama wengine wanavyopitia huzuni na shida. Hatuwezi kujinyima kuwa na njaa, kujinyima kwa ajili ya wengine. Hatuwezi kuvumilia masengenyo na matukano ambayo tunatukanwa na wengine kwa ajili ya kulishika neno lake. Hivyo upendo uwe silaha yetu katika kuyashika haya yote na katika kushiriki hii heri ambazo Mungu ametuachia kwa wengine. Tuishi kwa manufaa ya wengine, ndiyo upendo ambao Yesu anatualika. Na katika hizi heri zote tunaona ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya Mungu. Hivyo tukiwapenda wenzetu, ndiyo tumempenda Mungu ambaye amewaumba kwa sura na mfano wake. Wapendwa taifa la Mungu, tukiwa watu wa kujikweza tutashindwa kupata haya matunda ambayo ametuahidia.
Tumesikia ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, ole wenu ambao mnajikweza, ole wenu ambao mnawakashifu wengine. Hii inatufundisha kwamba tusipokuwa watu wa unyenyekevu, tukijikweza, tukipenda sifa, haya matunda yatatupita pembeni. Tutashindwa kuwasaidia wengine, tutashindwa kushiriki matatizo ya wengine, hivyo tutakuwa tumejitenga nao. Ndiyo kusema tumemtenga Mungu, kwa sababu wale wameumbwa kwa sura na mfano wake. Wapendwa taifa la Mungu, tunapotafakari hizi heri ambazo mara nyingi huwa tunazisikiliza, tumuombe Mungu atujalie moyo wa kushika amri zake ambazo ndizo kifungo cha kuweza kuzipata hizi heri. Ndiyo tukizishika amri zake ndizo zitatujalia faida ya kupata haya matunda, ya kupata baraka zake hapa duniani na kupata heri ambayo ametuandalia kule juu mbinguni. Pia kwa maombezi ya Bikira Maria ambaye aliishi unyenyekevu na upendo akamleta mwanaye ili atukomboe, naye tumwombe kwa msaada wake aweze kutujalia tuziishi vema hizi amri zake ili ziweze kutupatia matunda ya heri hapa duniani na kule juu mbinguni. Nawashukuru kwa kutafakari pamoja nanyi Injili ya leo. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Fratel Verus Patrick Nsekela wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni, tuliyesikwa kulipokea neno na kuishi na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujazwa Roho ndani yako ataishi milele yote. Mwokozi Yesu, hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu kweli, ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.